Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema tafuta nguvu za Mungu katika maisha yako. Tafuta nguvu za Mungu katika maisha yako. Nguvu za Mungu ni ule uweza wa Mungu anaowapa watu wake. Ni ule uweza wa Mungu ambao hakuna mtu mwenye uweza. Watu wana uwezo, lakini uweza ni wa kimungu mwenyewe. Huo uweza wa kimungu ndio ambao tunauzungumzia ya kwamba tutafute ili tuweze kufanya mambo ya rohoni. Mungu anapokupa nguvu zake, anaachilia uweza wake wa kimungu ndani mwako, na akiachilia uweza wake wa kimungu ndani mwako, maanake utaweza kutembea katika roho. Nguvu hizo hutusaidia kukataa ubaya na kutenda yaliyo mema. Hizo nguvu za Mungu zilizojaa uwezo wake hutusaidia kukataa ubaya na kutenda yaliyo mema. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 20 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Anazungumza habari ya uweza na nguvu za kimungu ambazo akiachilia mahali hakuna mtu yoyote anayeweza kusimama mbele ya uweza na nguvu za kimungu ambaye ni adui. Kwa hiyo wale maadui zako watakaojipanga usiku na mchana kukuletea shida, unapokuwa na ule uweza na nguvu za kimungu ndani yako, maana yake hazitaweza kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule uweza wa kimungu ulioko ndani yako ndio ulinzi wako, ndio kinga yako, na ndio kila kitu katika maisha yako. Ukikataa ubaya, ukatengeneza njia zako na Mungu wako atakupa nguvu zake yeye mwenyewe, atakupa uweza wake, atakujaza nguvu mpya nyingine ndani mwako, kwa kuwa Mungu mwenyewe haachilii roho wake katika sehemu chafu. Kwa hiyo ni lazima uweze kukataa ubaya, uweze kutengeneza njia zako na Mungu, uweze kuacha dhambi, uwe katika hali ya utakatifu. Pale Mungu anaachilia nguvu zake na uweza wake ndani yako, na anapoachilia nguvu zake na uweza wake ndani yako, pale ndipo ambako unaweza ukatembea sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 27, Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 27 mstari ule wa 6 anasema hivi: akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gati na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga mji katika Ashdodi na katika Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gabali na juu ya Waamedi. Yaani Mungu mwenyewe aliwasaidia. Kwa nini? Kwa kuwa walikuwa watu wake, hivyo akawasaidia ili maadui zao wasije wakapambana nao. Ule ni mstari ule wa 7. Mungu mwenyewe akawasaidia. Ukiendelea mstari wa 8 anasema, na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu zinapoongezeka kwako, uweza wa Mungu unapoongezeka kwako, ni lazima kuna jambo jipya litakalofanyika. Anasema Waamori wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake, yaani jina lake likajulikana, likaenea mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Nguvu za Mungu zinapokuwa juu yako, utaongezeka tu, utaongezeka tu. Baraka za Mungu zitaongezeka kwako, nao utatambulika, utajulikana katikati ya mataifa. Yuko mtu wa Mungu mahali pale, yuko mtu wa Mungu pale, na jina lako litakuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu unaye Mungu ndani yako. Mstari ule wa 9 anasema tena, Uzia akamjengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde, na ungekuwako ukuta Akaitia nguvu. Ile nguvu anaendelea kutembea nayo mpaka kwenye ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ayubu, Ayubu ule mlango wa 36, Ayubu mlango wa 36 ule mstari wa 5, Ayubu 36:5 anasema hivi: tazama Mungu ni hodari, wala hadharau mtu yeyote, anauweza katika nguvu za fahamu. Tazama Mungu ni hodari, wala hadharau mtu yeyote, anauweza katika nguvu za fahamu. Mungu wetu hamdharau mtu yeyote, awe mnyonge, awe mdogo, awe mkubwa, Mungu anatafuta kuwavuta kwake. Haleluya! Watu wengine wanaweza wakakudharau, wanadamu wanaweza wakakudharau, wakakuwekea na vikao, wakakusema na vibaya, lakini Mungu hamdharau mtu. Tena anasema yeye Mungu anauweza katika nguvu za fahamu. Mungu yeye anaubadilisha ufahamu wako, hata usione vile vikao ambavyo wanakukalia vya kukudharau, ili nguvu zake ziingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tafuta nguvu za Mungu katika maisha yako. Ukiwa na hizi nguvu za Mungu katika maisha yako, Mungu hakudharau, Mungu atakuinua. Hata kama wakikudharau, Mungu atakuinua. Kesho yako haitakuwa jana yako. Watashangaa, mbona huyu mtu amekuwa wa tofauti? Ni kwa nini? Uwezo wa Kristo umekufunika na kukuatamia. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 140 mstari wa 7. Zaburi ya 140 ule mstari wa 7. Zaburi ya 140 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: Ee Mungu Bwana, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. Tunga Zaburi anaonyesha moyo wa itikio na shukrani kwa Mungu, akimwambia Mungu, Bwana wangu, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. Anaonyesha alipopita katika vita, alipopita katika mateso, alipopita kwenye majaribu, nguvu za wokovu wa Mungu ndizo zilizofunika kichwa chake ili adui asipate kumuona. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa na hizo nguvu za Mungu, maana yake hata utakapopita katikati ya vita, ile nguvu ya Mungu inakufunika, ile nguvu ya Mungu inakuatamia, ile nguvu ya Mungu inakuwekea uzio, adui hawezi kufanyia lolote libaya. Kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari ule wa 4. Kitabu cha Mika ule mlango wa 5 na ule mstari wa 4. Mika 5:4. Neno la Mungu linazidi kutuonyesha ni kwa namna gani nguvu za Mungu ni kubwa juu ya maisha yetu, na kila mtu anapaswa kutafuta nguvu za Mungu katika maisha yake. Ukitafuta nguvu za Mungu katika maisha yako, cha kwanza kabisa ni kuacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Cha pili ni kujenga mahusiano yako na Mungu, kukaa karibu na Mungu, kuwa mtu wa kuomba. Hicho ndicho cha pili. Na cha tatu ni kumpenda Mungu ili na yeye akuone kwamba unampenda, aachilie uweza wake juu yako. Mika 5:4, neno la Mungu linasema hivi: naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na mtu huyu, mstari ule wa 4 anasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana. Yaani Mungu ataachilia nguvu zake juu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe utaweza kulisha familia yako, utaweza kutunza familia yako, utaweza kutembea na kila kitu ambacho unataka kufanya utakifanya, lakini kwa nguvu gani? Kwa nguvu za Bwana. Anasema kwa enzi ya jina la Bwana. Ule enzi ni ule uungu wa kimungu, ile enzi ya Mungu ndio ambayo utaitumia. Tena anasema Mungu wake nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Kwa maneno mengine, Mungu akiachilia nguvu zake ndani mwako, pia anakumilikisha mahali unakoishi Kwamba utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Atakunyanyua, hautakuwa chini. Akisema utakuwa mkuu, maana yake utakuwa kiongozi, maana yake utakuwa mtu wa kuonekana, maana yake utakuwa kusaidia wengine, maana yake utakuwa kubeba wengine, maana yake utakuwa mmiliki, maana yake utakuwa mtawala. Ndio maana ya mkuu. Maana yake Mungu atakuzingira kwa baraka nyingi na kukunyanyua. Maana yake hata kuachia adui akutese. Lakini hata ukisoma Mika 5 mstari wa 5 anaongeza anasema, na mtu huyu atakuwa amani yetu. Yaani utafanya kuwa amani ya watu wengine. Haleluya. Wakati wa Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake na wakuu 4. Yaani kwamba huyu mtu atafanywa kuwa mkuu, mtawala, mmiliki. Yaani tena atakuwa ni mtu wa amani katika eneo analoishi, hata hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusogea kwake. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu mwenyewe atakuwa katikati yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikushauri na kukusihi ya kwamba tafuta nguvu za Mungu katika maisha yako. Na nguvu za Mungu zinapatikana. Zinapatikana kwa njia ya toba, zinapatikana kwa njia ya unyenyekevu, zinapatikana kwa njia ya kuatamia maombi, zinapatikana kwa njia ya kukataa uovu na kuamua kuishi mapenzi ya Mungu. Wapendwa katika Bwana, ukizipata hizo nguvu ndiyo faraja ya kila mtu, maana zitakuongoza katika hekima yake kama tulivyoona jana, na kukusaidia kupata zile haja ambazo ulitamani kuzipata. Tusimame na tuombe moja kwa moja. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeweza, unayetosha Bwana. Sisi wanadamu ni wadhaifu, si wanadamu ni wanyonge, si wanadamu si kitu mbele zako. Wewe ni kila kitu, e Bwana. Tunaomba Mungu utushike mkono, tunakuomba Bwana ushike nafsi zetu, tunakuomba Bwana utusaidie ili tuweze kupokea uweza na nguvu zako katika maisha yetu, uweza na nguvu zako katika maisha yetu.
Asante Mungu Mtakatifu kwa kuwa unaweza kutenda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, Bwana Yesu, tunakukaribisha mikononi mwako, tukuomba Bwana msaada wako, tukuomba Bwana nguvu zako, tukuomba Bwana utukufu wako, tukuomba Bwana uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Maana Bwana wewe umesema kabisa katika neno lako, anayeshika nguvu zako utamfanya kuwa mkuu. Mungu utamfanya kuwa mkuu, utamwezesha Bwana kupata hata yale mahitaji yake.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nasi Mungu tunakuja kwako tukikosee Bwana, utusaidie, tutafute nguvu zako, tutafute uweza wako, tutafute Bwana uso wako, tutafute uweza wako Bwana, tusaidie tuwe wanyenyekevu, tusaidie tuwe wanyenyekevu, tuweze kujishusha kwako, tuweze kunyenyekea kwako, tuweze Bwana, oh Yesu, kokotena kukufuata, maana bila wewe hatuwezi.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote Bwana. Uinuliwe jina lako Mungu, usifiwe jina lako e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tusaidie adui asitushinde, saidia watoto wetu, saidia vijana wetu, saidia Bwana vijana wa nchi ya Tanzania, watoto wa nchi ya Tanzania, wale ambao wewe Bwana wameitwa majina mabaya, wamesemekana wameshindikana, kwako hakuna linaloshindikana, wamesemekana wana viburi, kwako hakuna mwenye kiburi, wamesemekana ni wauaji, kwako hakuna wauaji.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote. Liinuliwe jina lako e Bwana, lisifiwe jina lako e Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Uweza wako unatosha, nguvu yako inatosha, damu yako inatosha.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana unaweza kufanya yote, kwa kuwa Bwana utaenda kufanya yote, waweza kwenda kufanya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu peta Bwana, Mungu peta Yesu, badilisha tena maisha yetu, badilisha maisha ya watoto wetu, badilisha maisha ya vijana wetu, tukuone kwa namna nyingine, tukuone kwa namna nyingine, tukuone kwa jinsi ya ajabu, katika jina la Yesu.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana utaenda kutenda, kwa kuwa Bwana utaenda kufanya. Asante Mungu Mtakatifu, asante Bwana, kwa kuwa Mungu utaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Tunaidhabihu kwe mikononi mwako Bwana. Tunakuomba kila mmoja wetu, hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu wafunike katika damu yako takatifu, wafunike katika ulinzi wako, wafunike katika neema yako.
Bwana wa Bwana Yesu, kila ukiwaambia Bwana Yesu, wasikie mtu kila magumu ambayo yote Bwana, kila ukiwaambia Baba, wasikie mtu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Adui asimuone hata moja, adui asimtumikishe hata moja, adui asimpige hata moja.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunakataa mauti za ghafla, tunakataa roho za magonjwa, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya kunenewa, magonjwa ya hali ya hewa, mateso ya kila namna.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana utaenda kutenda, kwa kuwa Bwana utaenda kufanya, kwa kuwa Bwana utaenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunajidhabihu kwako Bwana, simama na kila mmoja wetu, ongoza kila mmoja Bwana, shike Bwana, ili tukaone nuru yako na uwezo wako Bwana ukiwa katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu Mtakatifu, kwa kuwa Bwana utaenda kutenda na kufanya hata zaidi ya jinsi kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa Unasikia. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu wetu, sante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanakutolea, nami nazidhabihu mikononi mwako Bwana, nikijua kabisa Mungu, kwa njia ya sadaka ndiko kufunguliwa, kwa njia ya sadaka ni kumbukumbu Bwana, kwa njia ya sadaka kila kitu kinawezekana, maana wako watu waliotoa sadaka za mafahali na za wanyama ili miungu yao itende mambo mabaya katikati ya maisha ya watu wako.
Asante Bwana kwa kuwa sadaka ndani ya maana kabisa mikononi mwako Mungu Mungu nashukuru kwa sadaka Bwana, maana Mtakatifu tuko hapa Bwana, watoto wako Bwana, watumishi wako Bwana, Mungu Mungu katika jina la Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo Asante Mungu kwa kuwa Bwana kufanya katika jina la Yesu Bwana, katika jina la
Sisi tunalipa sadaka, ee Mungu, ya damu ya Yesu kwa hao mafahali, maana ulifanyika sadaka pale msalabani. Kama ulifanyika sadaka, Yesu wewe ni kila kitu, kumaliza hizo damu, kumaliza hizo damu walizozimwaga ili watoto wako wapigwe.
Asante Mungu kwa kuwa Bwana kutenda katika jina la Yesu Bwana, kwa utukufu wa jina lako haleluya.
Na zaidi ya yote Bwana, tunasogea kwako kwa mioyo ya shukrani, tunakutolea vile ulivyotupa, ili Mungu ukazipokee, ukazitakabali, zikalete majibu, zikae kombokombo kama sadaka ya Kornelio katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.